Meza pale ameniambia, bosi, unavyosema kwamba hakuna mvi Wasafi unakosea, inaweza ikawa leo ni kokoto day. Na mkuu wa kokoto ndio huyo hapo. Karibu mamba wa kokoto.
Shukrani sana Bustale, Mheshimiwa Mbunge, Mwenyezi Mungu akupitishie na 2025 urudi tena bungeni inshallah kwa baraka zake. Fumbwe, hivi muda wa nasaha ushaanza mabado? Mimi nina furaha sana ndugu yangu kuingia katika chama ambacho kina mitihani mikubwa sana, na mtihani wake ni subira ndio inahitajika kuliko vitu vingine vyote, kwa sababu asili ya wanawake unapokuwa nao ndani ya nyumba, ukikaa na mke wako wiki moja bila ya kugombana, basi jitafakari, inaweza kawa ndoa yenu ya jinsia moja. Kwa sababu asili ya mwanamke ndani ya nyumba, ukitoboa wiki tu bila kupurukushana, lakini si purukushani mbaya, ni tabia yao kina mama, kwa sababu nakumbuka hata enzi za Nabii Adam wakati alipotolewa Hawa, sasa Adam alipotea kama sekunde 3 hivi, Hawa hakumwona Adam. Sasa aliporudi akaambiwa ulikuwa wapi? Wakati anajua wako wawili tu, lakini alipata kidogo wivu kumtaja. Hii ni tabia ya mwanamke, na inapenda zaidi mwanamke azidi, mwanaume ndio ufuate. Kwa hiyo anapoboresha wivu wake katika nyumba, basi upaswi kuonesha kwamba labda una panic. Na afahamu kitu kingine, mwanamke ni kiumbe ambacho kinaongoza sana kwenye talaka ndani ya nyumba. Yaani talaka maana yake amaanisha kwamba anataka kumwacha. Muda mwingine anapima maji, aangalie John ana mtu nje, hebu nipe talaka yangu baba. Sasa na wewe kama ulikuwa una roho make, kuna wanaume afu kuna wanaume wenye roho za kike. Na ndio maana katika moja hukumu ya kutoa talaka hakupewa mwanamke. Kama angepewa mwanamke talaka, shehe, ishaachwa mara 100. Kwa sababu mwanamke mmoja jaziba yake ya kwanza kabisa kutaka ndoa ivunjike. Lakini Mungu kampa mwanaume, kwa sababu mwanaume aliweza kucontrol kama anavyomwona Chama, akahifadhi na akatuliza boli na mke akafunga boli, ndoa ikawa na subira, mkafika mpaka miaka 8 kama mlifika nyinyi. Ndugu yangu, najua unapenda mapishi. Jambo la kwanza nachokuomba kabisa, unapoona kuna mapungufu kwa mke wako katika mapishi, isiwe sababu. Usije ukafanya kosa kama alivyofanya bwana mmoja, alichukua maandishi akabandika jikoni kwa mkewe, kwamba ukitaka kupika chakula, ukitaka kufanya jambo lifanye kwa uzuri. Mke naye akarudisha bomu, akachukua akaweka kitandani. Ukitaka kufanya jambo lifanye kwa uzuri. Akawa na miaka naye 10 shehe. Kwa hiyo jamaa anakutua miaka 10 yote. Sasa vizuri. Kwa hiyo unapoona kuna mapungufu ya mke wako, hata kama wali una tatizo, sema mke wangu leo mchele wa leo sio mzuri. Yaani sio sema mchele wa leo sio mzuri. Kubwa ninachokuombea ndugu yangu, nakuombea baraka, nakuombea kheri, nakuombea subira na uwe mapenzi ya kweli. Mwanaume rijali ni yule ambaye anahakikisha ndoa yake inakuwa imara. Mungu anachukia talaka. Safari imeanzisha hiyo, mwende mkazikane, acha kuyumbishwa na vitu vidogo vidogo. Kuna watu leo hii wamekuja hapa hawapendi nyinyi hivyo mfungano. Hii kusababisha Mungu fahamu wewe umezunguka dunia hii sehemu ngapi, na yeye kakutana na wangapi, kawaona wangapi? Kwa nini imekuwa nyinyi mmekutanishwa hapa leo hii? Mungu ana maana yake. Kwa hiyo moja ya furaha ya Mwenyezi Mungu kuhakikisha kwamba huyu bibi unamzika ama anakuzika wewe, ila ajmal apate malezi yaliyokuwa bora zaidi. Na malezi mazuri ni baba na mama kwa mtoto. Ndio maana leo hii napambana, nipo lazima nizike mimi ili mwanangu Vanessa aishi katika malezi ya baba na mama. Ndio mwanaume kamili. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Piga makofi Ricardo. Yes.
Wanasema kwa sababu pia ya kuheshimu gender balance. Mami, samahani, naomba uje uongee neno dogo kwa Bwana Fela kwa sababu ya gender balance. Karibu.
Abigail. Okay.
Babu sana amenipa jukumu zito ambalo sikulitegemea. Sijui hata nizungumze kitu gani, lakini kikubwa ambacho mimi nadhani naomba niongee na Juju. Kikubwa ni upendo, kuvumiliana, kushirikiana, kuambiana ukweli ndio kitu ambacho kitajenga ndoa yenu. Mimi sijaingia kwenye ndoa, lakini at least nimekuwa kwenye mahusiano. So hivyo ni vitu ambavyo hata watu ambao kwenye ndoa wamekuwa wakigusia mara kwa mara. Kubwa cha kusema, nawapongeza sana, hongereni sana Don Fumbwe pamoja na Juju. Mimi napenda kuita baba na mama Ajmo. Asanteni.
Anytime labda Abigail, anytime unaingia kwenye ndoa?
Anytime ndo naanza kujua hivi karibuni.
Anytime, anytime soon.
You know, unanitafuta. Sasa mimi nazungumza kitu gani jamani?
Basi
Inshallah panapo majaliwa.
mpe mic basi aseme. Ipigeni makofi Abigail.
Nakaribia kumaliza.
Maliza.
Ndugu MC, mimi ni mwanasiasa, nikishika mic sitamani kuiachia, na ndugu vijana wangu nyuma washaanza kunong'onezana kwamba mama amalizi, lakini nishamaliza, na ili nimalize lazima MC atumalizie, kwa sababu sisi kwenye kuondoka hapa sisi ni watu wa shughuli.
Yeah. Jitahidi basi. Naam.
Hii leo ni siku ya Makame na sio siku yangu wala siku yetu, ingawa Makame amekonyeza hii Kokoto Day. Vijana wote wa Wasafi, wengine kumbe tunao wenye mvi na wenye viwalaza, lakini vimestirika. Piga kelele kwenye viwalaza vyake.
Okay.
Asante sana.
Naomba tupige makofi Mheshimiwa Dr. Tale Tale. Sasa pokeeni keki, pokeeni keki, pokeeni keki namna hiyo. Piga picha wakati anapokea keki ya shukrani kutoka kwa maharusi. Bi harusi shika hiyo keki, shika hiyo keki bi harusi, naikabidhi wote. Kwa mkurugenzi pamoja na mheshimiwa pale. Wasafi, pigeni makofi ya kutosha.